Bana, mambo vipi? Nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification. Mimi ni DJ Dodo Official kabisa. Kumbuka JR Online TV nyumbani kwanza, yani kwetu kwetu. Unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unaandika tu JR Online Tanzania. Tukumbuke tu kwamba miezi kadhaa iliyopita baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wameonekana wakiwa studio wakirekodi na wasanii wa kimataifa, hasa majina makubwa kutoka Marekani na Nigeria. Tukimchukulia Diamond Platnumz, Harmonize, Nandy, lakini pia kuna Hamisa na wasanii wengine wengi wengi, unaona. So hatua hiyo imewafanya mashabiki wao kuwa na hamu ya kutaka kusikia mziki utakaozalishwa hapo. Hizi ni miongoni mwa kolabo ambazo zinasubiriwa na mashabiki hadi sasa. Kuna Nandy pamoja na Yemi Alade. Kolabo ya wawili hawa imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu, huku Nandy akieleza tayari walisharekodi nyimbo mbili kipindi kirefu, ila bado anaonekana na hujafika wakati wake wa kuweza kutoa hiyo ngoma yake pamoja na Yemi Alade. Nandy na Yemi Alade walikutana mwaka 2016 Nigeria katika shindano la kwanza la karaoke barani Afrika, Techno on the Stage, lililofanyika nchini humo, ambapo Nandy alishika nafasi ya pili na kupata shilingi 36 milioni za Kitanzania. Konde Music pia tunaye Harmonize pamoja na Davido, lakini pia sio yeye tu Harmonize na Davido, lakini kuna kina Ibra na Country Boy, kuna ngoma pia ya Harmonize pamoja na mtu kama Burna Boy na wengine wengi. So Harmonize kutoka Konde Music Worldwide aliowasilisha wasanii hao ambao nimeweza kukutajia kwa sababu wako chini yake, aliweza kufika nao Nigeria na tuliona walipokelewa na mwenyeji wao Young Skills ambaye naye kasainiwa na lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Wakiwa huko walionekana studio na Davido, ila bado haijajulikana kolabo na mkali huyo ni ya nani kati yao. Hadi sasa Davido amefanya kazi na wasanii wa Tanzania kama Diamond Platnumz, Joh Makini na Dayna Nyange, Hamisa Mobetto pamoja na Mr P yani P Square. Mwezi uliopita mwanamtindo huyo alienda Nigeria, akiwa huko amerekodi wimbo na Mr P wa kundi la P Square ambaye ndiye alishirikishwa na Vanessa Mdee katika wimbo wake uitwao Kisela. Na akiwa huko pia amefanya video ya wimbo aliyorekodi na toka mwaka jana na Korede Bello. Ikumbuke tayari Hamisa alishawahi kutoa wimbo na msanii wa Nigeria Singer aliyemshirikisha katika ngoma Ginger Me. Wewe unaweza kufunguka na kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo umeona kwamba yes, ni kweli wasanii hao ambao nimeweza kusogezea out of Diamond Platnumz, kwa namna ambavyo tunafahamu naye ana collab kibao, alienda Marekani, tulimwona na Diddy, tulimwona na wasanii kibao kutoka Marekani na maproducer kibao. Sasa watu wengi wako na shauku, wanatamani wasikie kitu kipya kutoka kwa wasanii hawa, lakini out of that new moment ambao wanatamani wasikie, wanachotamani pia ni kuona kwamba kuna mabadiliko kwenye industry na hizi collab basi zinaleta mafanikio makubwa. Nikukumbushe tu kwamba Country Wizzy aliingia kufanya Essence Rap Remix ambako ataitumia basi kumuonyesha Wizkid kwamba naye kidogo anaweza na anapenda kumsupport mwamba, na yeye pia ameweza kupagawa na Essence ya Wizkid. Lakini pia Young Lunya jana pia naye akaweza kutupostia kupitia page yake ya Instagram akiwa kwenye lebo ya Rayvanny Next Level Music akiwa na rekodi na akaweza kuandika Essence Rap Remix. Sasa hapa tunashinda kuelewa ni ya nani itakuwa hot, ya Young Lunya ama ya Country Wizzy. Tukumbuke DaBaby naye pia ameshafanya jambo ya Essence ya Wizkid, lakini pia Justin Bieber alishafanya na tukaona ni kwa namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa hot hot. Mimi ni entertainer wako, hakikisha una subscribe, lakini pia unatufuatilia vizuri kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.